Kuongea. Wacha fujo. Utajibu utakachokuuliza. Ehe, mko wangapi hapa? Wawili. Wanaume au wanawake au mchanganyiko? Eh? Wanaume? Sasa wanaume na wanawake sina maana ni wengi, sio wawili. Si unasema ni wawili? Sasa mbona ni mwanaume na wanawake? Mko wangapi hasa kwa idadi? Idadi yenu mko wangapi? Idadi yenu mko wangapi? Wanne. Mshaongezeka sasa. Hao wanne wanaume ni wangapi? Wawili. Na wanawake wawili. Umetumwa na mchawi. Nyinyi tangu juzi mko hapa au ni wengine? Kwa hivyo mkitoka mnatumwa tena mnakuja hapa, si ndio? Nisikizeni kwa makini. Wacheni fujo. Hivi mnajua kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaumba? Mnajua? Mliumbwa mje mfanyie uchafu? Mliumbwa mfanye nini? Aha, mnajua nyinyi makafiri au ni Waislamu?
Waulize wametumwa na nani?
Nyinyi ni makafiri au ni Waislamu? Waislamu. Waislamu mnafanya uchafu huu. Mnajua Uislamu nini? Mnajua? Uislamu unawaruhusu mfanye hivi? Lakini mnafanya. Tubuni kwa Mwenyezi Mungu. Tubuni nyinyi kwa Mwenyezi Mungu. Au mtapata adhabu kubwa sana nyinyi. Na ndio maana mkisikia tu Qur'an au mkisikia tu Mwenyezi Mungu anatajwa mnaanza kulia, kwa sababu najua mnachokifanya ni makosa. Kulia hakutawasaidia, mnatakiwa kutubu kwa Mwenyezi Mungu. Nani aliwatuma? Nani aliwatuma? Nani? Taja jina lake. Eh? Nani? Rua. Aliwaambia mfanye nini? Aliwaambia mfanye nini? Aliwaambia kuna kitu amemkosea. Yeye ni tu na roho yake mbaya. Anafuga majini huyo Rua. Waiteni hao wenzenu mlioacha huko. Waiteni hao wenzenu wote mlioacha huko. Waje hapa wote, wote kusibaki jini yoyote huko. Kusibaki jini yoyote huko aliombakisha kwa hiyo pango yake. Haraka. Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. Wakifika wanijibu. Wamefika wote wangapi? 20. Pamoja na nyinyi ni 24. Nani mkubwa wenu? Wote nyinyi, nani mkubwa wenu? Nataka kuongea naye. Mkubwa wenu ni nani? Nataka kuongea naye. Usilie wewe mkubwa, songa hapa niongee na wewe. Sitaki kelele, nimesema. Unasikiza maneno mazito ya Mwenyezi Mungu. Watakiwa na usikize na unijibu yale nakuuliza. Sawa? Huyo mkubwa wenu nataka kuongea naye ni wewe. Ni wewe, unaitwa nani? Maimuna. Ah, Muislamu au kafiri? Muislamu. Nyinyi wote 24 hapa ni Waislamu? Wote ni Waislamu. Jamani, nyinyi Waislamu mnajua mnachokifanya ni makosa makubwa sana. Mnajua hilo? Nyinyi si Mwenyezi Mungu aliwaumba mkiwa viumbe safi, mkiwa viumbe wazuri. Nyinyi maskini huko kwenu. Si mnao mali ya kutosha? Si ndio? Kwa nini mnamtumikia mchawi kafiri anayewaita nyinyi aje mumtumikie? Kwa nini? Mnajua mmefanya makosa makubwa sana. Mko tayari kuacha leo na msimtumikie tena? Nyanyueni kidole shahada juu. Nyanyueni mkono juu. Huu mkono wa kulia, kidole ya kulia nyanyueni juu. Semeni a'udhu billahi minashaitani rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Wallahi wa billahi wa tallahi, tutatoka kwenye mwili huu wala hatutarudi tena, wala haturudi tena kwa huyo mchawi, wala hatutashirikiana tena na wachawi. Na endapo tutarudia, ya Rabbi tuangamize hapa duniani na kesho akhera. Toeni uchawi mlioweka kwenye kichwa mpaka kwenye miguu, fungueni kila mahali mlipofunga, sawa? Kwake, kwa mamake mzazi, sawa? Kwa babake kama yupo, fungueni kila mahali, sawa? Haya, anzeni haraka. Kwenye tumbo mliweka nini? Mliweka nini kwenye tumbo? Mliweka nini kwenye tumbo? Nyinyi ndio mliweka? Si nyinyi? Haya, haribuni sasa hivi. Isimdhuru yeyote tena kuanzia sasa hivi. Wala msishike tena uchafu kama huo. Hiyo ni najisi kwenu, msishike. Sawa? Haribuni, isimdhuru yeyote tena kuanzia leo. Na mkosome Uislamu, muwalingania hao majini wenzenu hao. Sawa, wenye kupenda kutumikia wachawi, wenye kuwasikiza washirikina. Waache hiyo kazi wanaofanya. Wafanye moja walioumbwa nalo la kumwabudu Mwenyezi Mungu na kushukuru neema walizoneemeshwa, waishi maisha mazuri duniani na kesho akhera. Sawa? Haya, mliingia na wapi? Kwenye kichwa. Nyosheni mkono wa kulia mwende. Kwa herini. Kwa herini. Asalamu alaykum. Naam.